أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله مالك الملك، مجري الفلك، مسخر الرياح، فالق الإصباح، ديان الدين، رب العالمين. الحمد لله على حلمه بعد علمه، والحمد لله على عفوه بعد قدرته، والحمد لله على طول أناته في غضبه، وهو قادر على ما يريد. والحمد لله خالق الخلق، باسط الرزق، فالق الإصباح، ديان الدين، رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jana katika darsa yetu tulianza kujifunza mada tuliyoiteua ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wa mwaka huu inayosomeka sayansi ya malezi kwa mtazamo wa Qur'ani. Katika mambo muhimu tuliyozungumza jana, tulisema malezi sio suala la watoto tu, bali linamhusu kila mtu, mtu mzima na mtoto. Bali mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa malezi. Tumo hapa ndani ya mwezi huu kwa kipindi kizima cha mwezi kwa ajili ya malezi, malezi ya kiroho. Matarajio yetu ni kwamba baada ya mwezi wa Ramadhani tutakuwa tumeleleka inavyotakikana na tutakuwa tumebadilika. Kwa hiyo ni mwezi wa malezi. Lakini tukasema kwamba malezi ni sayansi, malezi ni taaluma, malezi ni fani, ni ufundi. Malezi yanahitajia mbinu, na Qur'ani inatufunza mbinu hizo. Hadithi za Mtume zinatufunza mbinu za malezi. Lakini katika mambo muhimu tuliyosema, tulisema kwamba kwa upande mmoja tuna malezi ambayo ni fani, upande wa pili tuna maadili ambayo kwa lugha ya Kiarabu yanaitwa alqiyamu, kwa lugha ya wenzetu wanaita values. Tukasema kwamba maadili ni mambo yenye thamani yanayothaminiwa na mwanadamu. Mwanadamu yoyote yule anayapa thamani: ukarimu, ushujaa, subra, uvumilivu, bashasha na tabasamu, kutokuwa na chuki, kutokuwa na husda. Haya yote haya huitwa kwamba ni mambo yenye thamani kwa mwanadamu. Maana ya malezi ni ufundi utakaomsaidia mwanadamu haya mambo yenye thamani yakavaliwa na mwanadamu, akayakwaa, akawa nayo. Ule ufundi ndio malezi yenyewe, kiasi kwamba mwanadamu aliyeyabeba mambo haya yenye thamani akionekana yeye anakuwa na thamani.
Tukasema kwa nini tusome kuhusu malezi? Kwa nini tujifunze kuhusu malezi? Kwa maana nyingine, kuna umuhimu gani wa malezi? Malezi yana malengo gani? Namba moja, tulisema kwamba umuhimu wa malezi namba moja ni kwa sababu malezi ndiyo yanayobeba dhamana ya kuhifadhi na kulinda heshima na utukufu aliokuwa nao mwanadamu. Walaqad karramna bani Adam, mwanadamu amepewa heshima, lakini ni dhamana hiyo heshima, anaweza kuipoteza. Sio kwa sababu mwanadamu ametukuzwa na kupewa heshima afanye atakalo atakuwa na heshima. Hapana, ile heshima lazima ilindwe, lazima ifundishwe, lazima pawepo na mbinu za kuhakikisha kwamba mwanadamu anaendelea kukua katika zile heshima alizopewa, na hilo halipatikani nje ya malezi. Kwa hiyo ni nukta ya kwanza ya jana tulizungumza kwa kirefu, tukasoma hadithi ya Imam Ali inayosema inna bidhawil uquli min alhajati ila aladabi kama yadhma'u az-zar'u ila almatari, kwamba kiumbe na viumbe wote wenye akili ambao ni binadamu wana haja sana ya adabu kama ambavyo mimea inavyohitajia maji ya mvua. Kwa hiyo ni haja ya mwanadamu kwa ajili ya kumjengea heshima. Sababu ya pili ni kuwa malezi yana umuhimu katika kuhakikisha kuwepo kwa furaha ya mwanadamu, happiness, furaha yake. Na hapa ndipo tulipokomea jana. Tumesema kwamba mwanadamu katika mbio zake zote za kiilmu, za kisiasa, za kupigania cheo, za kupigania mali, kutaka kipando kizuri, kutaka mke au mume mzuri, harakati zake zote zile anatafuta kitu kimoja, furaha. Na hakuna shortcut ya furaha. Anayetaka furaha na faraja kwa njia fupi huenda kutumia madawa kulevya, akavuta bangi, akatumia heroin, akatumia cocaine, ulevi. Huyu ni anayetaka furaha ya shortcut, na huwa si furaha ya kudumu, na huwa ni furaha yenye madhara, ni furaha fupi yenye maumivu marefu. Sasa mwanadamu anahitajia furaha, lakini ukweli ni kwamba furaha haiwezi kupatikana ila katika malezi, kwa sababu tabia ya mwanadamu, silika zake ndizo zinazomfanya aishi kwa furaha au aishi kwa mashaka. Sio kwa shaka, kwa mashaka. Mashaka maana yake tabu. Na kama hajalelewa vizuri, akaandaliwa vizuri, atakuwa na maisha ya dhiki sana. Qur'ani ina misingi ya kuandaa maisha ya mwanadamu yasiwe ya mashaka, yasiwe ya tabu. Na ndio maana tuko hapa tunaisoma Qur'ani. Na Mungu amethibitisha hilo kwa kusema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakayeepuka, yoyote yule atakayeepuka mafunzo ya Mungu, hata kama ni wewe Muislamu, ukiyaepuka utakuwa na maisha ya dhiki, ya tabu. Kwa sababu Qur'ani ina mafunzo ya kumfanya mwanadamu aishi vizuri. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaambiwa na Mwenyezi Mungu, Taha ma anzalna litashqa, ma anzalna ilayka alqur'ana litashqa, hatujakushushia sisi mafunzo haya Qur'ani ili uishi maisha ya mashaka, ya tabu, ya dhiki. Kinyume chake ni nini? Anzalna ilayka alqur'ana litas'ad, litakuna sa'idan, tumekushushia wewe Qur'ani ili uishi maisha ya saada, Ya furaha. Kwa hiyo Qur'ani ndio dira, lakini namna gani utachomoa viini vya furaha ndani ya Qur'ani? Ndio sababu tumeketi katika darasa hizi za Ramadhani tuweze kujifunza. Kwa hivyo Mungu anapomwambia mtume na kutuambia sisi qad aflaha man zakkaha, qad aflaha man tazakka, maana yake ni kwamba amefaulu katika maisha, katika nyanja zote, nyanja zote za maisha, katika siasa yake, katika uchumi wake, hata katika mazingira, katika maisha ya kijamii kwa ujumla. Yule aliyeitakasa nafsi, kuitakasa nafsi ni sehemu katika malezi. Malezi yanamfunza mja kutakasa nafsi, kama tutakavyoona maana ya malezi. Mtu huyu amefaulu. Qur'an haijafunga kufaulu katika maeneo gani, bali katika kila medani ya maisha ya mwanadamu atakuwa amefaulu. Vipi? Ndio masomo yetu haya. Sasa mtoto akikosa malezi mazuri, kwanza wewe mlezi utakuwa umemdhulumu, kwa sababu umeyafanya maisha yake yasiyo ya furaha tangu akiwa mdogo mpaka atakapokuwa mtu mzima. Umemlisha bidhaa na vitu ambavyo vitamdhuru baadaye. Kwa hiyo umemdhulumu, ni dhulma namba moja hiyo. Lakini namba mbili, umejidhulumu wewe, kwa sababu hatoishi maisha ya tabu tu yeye peke yake, atakutia taabuni na wewe, ataitia jamii vile vile katika tabu. Sasa tutoe mfano labda tunaweza tukaelewana, na hasa katika takwimu za shirika la afya duniani na shirika la watoto duniani, yaani WHO na UNICEF. Haya ni mashirika ya kimataifa yanasema hivi kwamba katika kila watoto saba, na hizi ni takwimu za mwaka jana 2024, zinasema katika kila watoto saba mmoja ana matatizo ya kutokuwa na afya ya akili. Yaani ukiwa na watoto saba, mmoja katika wale saba, yani kwa lugha nyingine ni asilimia ngapi hiyo? Zaidi ya 10, sio? Zaidi ya asilimia 10 ya watoto wote unaowaona duniani wana matatizo ya ukosefu wa afya ya akili. Lakini katika maradhi matatu ya afya ya ukosefu wa afya ya akili matatu, la kwanza sonona, yani al-iktiab, depression. La pili anxiety, maradhi ya wasiwasi. Na la tatu ni behavioral disorder, yani maradhi ya kutokuwa na tabia nzuri, maradhi ya kitabia. Tutayaelezea inshallah. Hii ni sehemu tatu tu za maradhi ya afya ya akili ambayo ni mengi sana, lakini utafiti wa mashirika haya ni kwa maradhi matatu haya. Sasa watoto, katika kila watoto saba mtoto mmoja ana tatizo la maradhi ya sonona. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba amevuka maradhi ya stress ambayo ni msongo wa mawazo, akaenda mbele mpaka katika maradhi yanaitwa depression, yani sonona. Mtoto ana msongo wa mawazo. Unaweza ukafikiria hilo kwamba mtoto mdogo ana msongo wa mawazo, lakini hajaishia hapo, amekwenda mpaka akawa na sonona. Hatari zaidi ni msongo wa mawazo uliopevuka. Hilo ni la kwanza. Alafu ana matatizo ya anxiety, wasiwasi. Tulisema kule pwani wanasema maradhi ya wasiwasi, yani ana wasiwasi sana, na hilo tutalielezea. Maradhi ya wasiwasi, kila mwanadamu ana wasiwasi, lakini wasiwasi unapokuwa mwingi Unavuka hatua ya wasiwasi wa kawaida, unakuwa ni wasiwasi ambao ni maradhi. Na mwenye maradhi ya wasiwasi anakuwa na hasira, sawa sawa ni mtu mzima au ni mtoto, hasira ambazo hazina maelezo, yani hazina sababu, anajihisi hasira. Sasa wewe usitizame tu kwamba anahisi hasira imeishia hapo, fikiria kwamba anapohisi hasira huwa anafanya nini, na yeye ni mtoto. Hamjasikia watoto wanaojinyonga sasa hivi? Na mtoto mdogo lakini anafikia hatua ya kujinyonga. Maana we mtu mzima ukijinyonga unasema kwamba maisha magumu, sina fedha za kupeleka nyumbani, nadaiwa na mke wangu. We mtu mzima ukijinyonga unasema kwamba najinyonga kwa sababu mpenzi wangu hanitaki, mke wangu kanikataa, mume wangu kanikataa. Haya, na mtoto anajinyongea nini? Haya, watoto wanajinyonga kwa sababu ya kupitia huko. Anakuwa na uoga, uoga wa kupitiliza. Na mara nyingi uoga unakuwa ni kuogopa kwamba atapatwa na jambo alafu hatopatwa na usaidizi, lakini hana tafsiri ya hilo jambo ni jambo gani, ila nafsi yake inazungumza na yeye kwamba atapatwa na tatizo lakini hatopata wa kumsaidia. Anaishi katika woga wa namna hiyo, mtoto mdogo. Sasa wasiwasi wa mtoto unatokana na nini? Tusikilizane vizuri. Taban, sababu ni nyingi. Kuna sababu chache hata za kurithi zipo, na tukija kuzungumza, tukiingia katika mada yenyewe, tutakuja kuona sababu za tabia za kurithi na tabia za kulelewa. Ila nadokeza tu kwa kusema kwamba hata tabia za kurithi zina dawa yake. Qur'ani ina dawa yake, hadithi zina dawa. Sio kwamba kwa kuwa mtu karithi basi hawezi kubadilika, hapana. Na hilo tuelewane sana wakati tukifikia wakati wake. Tuelewe dunia inatuambia nini na Qur'ani inatuambia nini. Kwa hivyo mtoto mwenye wasiwasi mwingi ni mtoto wa sampuli hii, ni yule mtoto ambaye anapigwa sana nyumbani, anapigwa sana, yaani haambiwi kwa mdomo, huwa anaambiwa kwa mkono. Nadhani swala la kupigwa tukilizungumza kwa Mwafrika anaelewa maana yake, maana ya mzazi anayepiga. Tunapigwa sana. Leo hii mimi asubuhi baada ya salatu alfajri nimesikia mtoto akilia sana nyumba ya jirani, analia sana, nyumba kama ya tatu ya nne, lakini nilikuwa nasikia. Kisha nasikia sauti ya mama au mlezi anayemgombeza, jambo ambalo liliniumiza sana. Nilitoka kitandani mpaka dirishani, namwambia hali yangu nasikia, naambia mbona sisikii vizuri, namwambia sikiliza, mtoto analia, nisamee, niache. Akafikia mahala mpaka mtoto anaita mlinzi, askari, yani mlinzi njoo nisaidie. Imagine situation kama hiyo. Nikamwambia hali yangu mimi natoka na kwenda. Baada ya muda ile sauti ikakata, lakini alitumia muda kama robo saa nzima, mtoto analia, anaomba msaada. Sasa hali yangu ananiambia huyu inawezekana amekojoa kitandani au hataki kwenda shule, lakini suala ni kwamba anastahili kufanya hivyo. Nikamwambia mimi nikitoka hapa nitakwenda. Kweli saa 3 hivi nimetoka nikaenda, lakini kwa bahati mbaya nimepiga honi pale, hakuna alofungua. Ahadi yangu ni kwamba nitarudi, kwa sababu sasa hivi kuna uwezekano kabisa mzazi akaua mtoto kwa kumpiga, na haya ni mambo yanatokea sana. Mtoto hajarejesha chenchi nyumbani, anapigwa mpaka anakufa. Mtoto kadokoa chakula, anapigwa mpaka anakufa. Kwa hiyo mtu mwenye dhamiri hai huwa havumilii kuona. Binadamu wa kawaida huwa anasikia hali si ya kawaida, lakini akipigwa akadhuriwa mwili, mara nyingine hayo ni maumivu na athari, haijambo. Haya tunayoyazungumza ndo kibaya zaidi, kuua utoto wake.
Sasa kupigwa mara kwa mara, kukemewa kwa jambo dogo tu, mtoto anakemewa, yani haambiwi kwa sauti ya kawaida, anakemewa. Lipimeni nyumbani, hili lipo halipo, mmeliishi hamjaliishi. Kunyanyua, kupaza sauti katika kumwambia mtoto jambo, kumkemea jambo, kupaza sauti. Haya tukiingia katika mada tutayazungumza kwa aya za Qur'ani na tutazungumza kwamba ni kitu gani anakipata katika akili yake. Wakati huu ni wakati wa utangulizi, tunadokeza hayo. Mtoto kutukanwa, mbwa wewe, mshenzi wewe, haya ni mambo ya kawaida, hasa kwa mama wa Kiafrika nasema, au mama wa upande wetu huu. Ndugu zangu, tunajifunza hapa, hasa kwa watu wa pwani, tuna matusi mpaka imekuwa ni jambo la kawaida. Sasa ikiwa mtoto kila siku, kila siku ana dozi moja mara tatu pengine ya kukemewa na kupigwa, anapewa dozi ya wasiwasi. Wasiwasi ni kitu cha kawaida, lakini anafikia mahala kila siku ana kifurushi cha matusi lazima akipate, cha kukemewa lazima akipate, cha kupigwa. Huenda huyu mtoto mpaka akafikia mahala hata asipofanya jambo awe na wasiwasi wa kukemewa au kupigwa, hata kama hajafanya jambo, kwa sababu ni jambo ambalo tayari kishalikwaa kalivaa. Kuna wakati mtoto hajakosea, lau ungemsikiliza akitoa maelezo utagundua kwamba hajakosea. Yaani lau ukimsikiliza mpaka akamaliza mazungumzo utagundua kwamba ulichodhania amekosea hajakosea. Lakini kwa kuwa humpi nafasi ya kusema na yeye hayuko tayari kubishana na wewe unaposema, unaweza kumpiga au kumkemea kwa jambo ambalo hajalikosea. Kwa hivyo huamini kwamba kukemewa si lazima ukosee. Kukemewa ni baba tu akiamua, ni mama akiamua. Sasa matokeo yake ni kwamba kila siku ana dozi ya wasiwasi wa kwamba atafanyiwa jambo lile. Ikiendelea kuwa ni sehemu ya maisha yake, ule wasiwasi sasa unabadilika, hauwi ni wasiwasi wa kawaida, unakuwa ni sehemu ya maisha yake kuwa na wasiwasi. Akitoka shule, akiingia nyumbani, anajiuliza kwamba leo nitakemewa kwa lipi? Baba yake akibisha hodi tu kwamba mzee amerudi, kama yuko sebuleni lazima aondoke akatafute maficho, kwa sababu hajui atakemewa kwa lipi. Manake hata kuulizwa tu kwamba umefanya homework, haulizwi kwa taratibu, lazima mzazi apaze sauti. Kwa hivyo ule wasiwasi unakuwa ni sehemu katika maisha yake ya kila siku, mpaka unakuwa sasa ni tabia yake, ana wasiwasi hata kama hajakosea. Tutakuja kuona maeneo na wahusika katika malezi kwamba familia ni namba moja, lakini inawezekana kabisa na kule shuleni kuna mwalimu sampuli hiyo hiyo pia, wa kupiga, kukemea, kutukana, kuzungumza maneno machafu yenye kinyaa, mara nyingine kumkagua mtoto kichwani mpaka chini, alafu kumfedhehesha mbele ya wenzake. Mtoto akishapata hizo dozi za kutosha za kukemewa na kupigwa, wasiwasi unakuwa ni sehemu ya maumbile yake. Hatimaye ikiendelea hali hiyo, anapatwa na anxiety, maradhi ya wasiwasi. Tuko pamoja mpaka hapo? Haya jamani, yapo majumbani, hayapo? Tena sisi wazazi wetu, akiamua kwamba umemkasirisha, kila ukisema yeye hazungumzi, tumesema hazungumzi kwa mdomo, anazungumza kwa mkono, eh? Sasa wakati huo kama ni kifuu cha nazi kiko pembeni, atakichukua akupige nacho, kama ni kiatu atakupiga nacho, hata kama ni kisu atakurusia. Huyu mtoto anayefinyangwa katika nyumba kama hiyo ndiye anayetengenezewa anxiety, maradhi ya wasiwasi.
Anafikia mahala anakuwa na kitu kinachoitwa social phobia, anaiogopa jamii, anaogopa watu, kwa sababu anakemewa, anakemewa mpaka sasa anakuwa mnyonge, anainamisha kichwa. Yule akipita mbele ya watu wazima anajua hawa ndio wale wenye kukemea na kupiga. Sio mzazi tu, hawa watu wazima ndio wale wenye kukemea na kupiga. Hana uwezo wa kusimama akawa imara mbele ya watu, anaiogopa hata jamii. Ndio huyo akija kuwa mtu mzima, hata akiwa mdogo, anaamini kwamba anafuatiliwa sana, anaamini kwamba anachunguzwa maisha yake, anachunguzwa sana. Hujawahi kupata mtu mzima anakaa ananiambia mimi watu wananifuatilia fuatilia sana, mimi watu wananichunguza chunguza sana. Nimewahi kuona mtu sampuli hiyo, subhanallah, hata akiingia hotelini kula chakula, ukifikia wakati wa kulipa anatafuta corridor kwenye hoteli ili atoe pesa. Anaamini kwamba watu pia wanaangalia anatoa nini mfukoni, wakiona ana pesa pia ni tatizo. Watu wabaya sana bwana. Yeye kana anakuambia watu wabaya sana, anaamini watu wote wabaya. Kwa hivyo ana usiri wa kupindukia, hata usiri ambao hauhitajiki. Mtu wa sampuli hii ana maradhi ya afya ya akili, lakini yametokana na nini? Malezi na mazingira alokulia. Kwa hiyo umuhimu wa malezi, tuko kwenye nukta ya pili, ni ile happiness ya mtoto, furaha ya mtoto ambayo itatafsiriwa pia mpaka ukubwani, inategemea malezi aliyolelewa. Nadhani hii nukta inakupa mfano mzuri mpaka hapo. Nataka kutoa mfano wa pili kwa sababu mambo yaliyotajwa ni matatu: sonona, maradhi ya wasiwasi na maradhi ya behavioral disorder, maanake kutokuwa na tabia nzuri. Mtu anakuwa, maanake ndio yale yale ambayo Qur'ani imeyataja, tutaeleza kwa wakati wake. Anakuwa ana kasoro za kitabia kwa sababu ya malezi. Mtu mwenye maradhi haya anaweza kuwa amerithi, ndio ni sehemu ndogo ya kurithi, lakini hata kama amerithi, matibabu yapo, maelekezo ya Qur'ani yapo kwa mtu mwenye maradhi haya. Lakini sifa zake ni zipi huyu? Ni yule mtoto kuanzia miaka 2 mara nyingine kwenda mbele, mtoto mtukutu, katili, anatumia mabavu. Tumia mabavu. Watoto sampuli hiyo ni mharibifu, yaani chochote anachoweza kukiharibu nyumbani anakiharibu. Ndiyo sisi watoto wetu unaweza ukamsema watoto wa Kiswahili bwana, ukimnunulia gari bwana halikai siku mbili tatu. Tunazungumza malezi bwana. Sasa kuna ambaye ukimnunulia kitu kihisabie tu dakika, sio masaa. Akishamaliza tu kukijaribisha na nini, kinachofuata ni kukiponda, vunja vunja. Ni tafsiri ya tabia aliyokuwa nayo, kutumia mabavu. Hata vitu pale nyumbani akipatia fursa ya kuvunja, kuharibu, yeye anaharibu tu. Unaweza ukanunua kitu kwa kuthamini sana, lakini kwake hakina thamani. Ni baskeli ataipanda kidogo, akishamaliza ataigeuza, atavuta mnyororo, atafanya kile, mradi tu aharibu. Kwa hiyo katika tabia zake ni uharibifu, mwepesi sana wa kupiga wenzake. Ni mtu ana drama nyingi. Drama ni usanii. Akitaka kitu chake, akiamua kulia, anaweza kulia nusu saa analia. Na anaita ni drama kwa sababu anaweza kulia mpaka sauti ikashuka chini, ikawa sasa inapotea kama vile anaacha, lakini akisikia kwamba mtu anakuja anaongeza. Ndio drama yenyewe. Kwa hiyo jirani anaweza kusema mtoto bwana analia nusu saa nzima, kuna maumivu ya nusu saa ya kulia kweli ameyapata? Atalia tu muda wote huo. Ni mtoto mwenye uadui, mwepesi wa kumpiga mwenzake bila sababu. Ana tabia hiyo ya kiuadui. Lakini ni mtoto ambaye Akiweza kutoroka nyumbani anatoroka, akiweza kutoroka shule anatoroka. Ana sifa za namna hiyo. Anaweza kuwa hana hamu ya kula wakati mwingine. Anaweza kusema uongo, tabia ya uongo yeye kwa kawaida. Na ana macho makavu, manake kama vile hakufanya jambo. Anaweza kufanya jambo nyinyi nyote mkaona mkubwa, lakini yeye macho makavu kama hajafanya vile. Wala yeye haoni ni jambo kubwa. Sasa mzazi asiyejua, ndo tunasema sayansi, atamuongezea tatizo kwa sababu atakuwa anamkemea zaidi, anampiga. Ndo Waswahili wakisema maana nitakutia adabu, kutia adabu maana yake kutia adabu ni kupiga. Ukisikia Mswahili anasema nitakutia adabu wewe, maana yake nitakupiga. Na tukauliza mara nyingi kwamba hivi kupiga ndo kutia adabu? Kumtia adabu mtoto ni kumpiga? Ingekuwa hivyo sote tungekuwa na adabu sisi kwa namna tulivyopigwa. Sasa tabia hii ya mtoto wa sampuli hii inatokana na nini? Malezi. Sehemu kubwa ya tabia hii inatokana na malezi. Na tusikilizane vizuri, kuna mengine hatuyafafanua mpaka wakati wake. Mtoto anayepigwa sana, mtoto anayeshuhudia wenzake wanapigwa sana, mtoto anayeshuhudia vitendo vya kupiga sana kwenye TV, kwenye media, vya kupiga tu, vya kupiga, linaingia lile. Linaingia wapi tutaeleza namna gani anaathirika wakati wake ukifika inshallah. Lakini analikwaa lile linakuwa ni sehemu ya tabia yake. Sio lazima apigwe yeye tu. Wataalamu wanasema sio lazima iwe yeye ndiye anayepigwa tu. Hata akiona mwenzake anapigwa mara kwa mara, hata akiona vitendo vya kupigana mara kwa mara. Mnakaa mnasema tunatizama movie ya action, nyinyi mnaona kwamba ya action watu wanapigana pigana tu na mtoto amekaa pale. Nyie hamuoni mara nyingine anafanya imitation, akitoka pale na yeye anarusha rusha mateke, nyie hamuoni? Kwa sababu vinamuingia vile, anaviiga. Mara nyingine anaiga mpaka ile sauti ya kupiga ile iliyotengenezwa ile, kwa sababu vinamuingia hivyo. Na tumesema jamaa, media tutaizungumza kama darasa kamili, namna inavyo influence behavior katika mambo ya malezi. Lakini kwa kudokeza tu, michezo ya Tom na Jerry inahusisha nini? Mnachokiona nyie sana katika michezo ya Tom na Jerry nini? Ni kupigana jamaa, ni kufanyiana mambo, sio? Huyu akibana mkia wake huyu, na yule lazima abane sikio lake. Wakwenda hivi anaruka anakwenda mpaka unakwisha, ni kupigana tu. Haya, unamtaka huyu mtoto awe nini? Kwa hiyo huku majumbani tumejaza vitomu na Jerry vingi, kazi yangu kupiga na kupigwa, kupiga na kupiga, vimeingia katika maumbile yao. Lakini wewe unaamini kwamba umemweka mtoto pale amepumzika, hatakusumbua, kwa hiyo yuko kwenye TV. Kumbe yeye anachukua mambo, anachukua vitu. Kwa hivyo malezi ndiyo yanayochangia hii tabia, behavioral disorder, mtoto kuwa katili katili, amezoea kuona mauaji kwenye TV. Unampiga mtoto anakuomba msamaha na unaendelea kumpiga, sirudii tena, lakini unaendelea kumpiga. Wewe unataka muonee huruma mwenzake? Kwa hivyo inamuingia hivyo. Kwa hivi ndivyo vinamtengeneza mtoto mwenye sifa hii, anakuwa katili, mharibifu, lakini kaidi pia. Akiambiwa jambo lazima alifanye, akikatazwa jambo lazima alifanye, na lazima alirudie. Na kumpiga hakutoshi, utampiga, itafikia mahala ukimpiga anakuangalia hali tena. Ndio ile unamkuta mtoto anachora ukutani, ukuta mzima kashauchora. Siku nyingine sasa, kila siku unampiga, kuna siku utakuja unamkuta anakuangalia huku anachora, yaani anageuza kichwa anakuangalia huku anaendelea kuchora.
Vitendo vyake vinakuambia kwamba endelea kunipiga na mimi nitaendelea kuchora. Kwa hiyo kupiga sio suluhisho. Sasa wataalamu wametufundisha kwamba watoto hawa saba katika kila watoto mmoja katika kila saba ana maradhi haya, ana matatizo haya. Huyu mtoto kesho anakuwa nani kwenye jamii? Hivi mnadhani mwanasiasa na rais wa nchi hajapitia haya? Hivi mnadhani huyu mtoto mmoja katika saba kesho hawi watu wazima? Akishakuwa mtu mzima, huyo tulimuelezea huyu mtoto amekuwa mtu mzima, alafu akakabidhiwa nchi, itakuwaje? Yaani huyu mtoto tuliyemzungumza hapa amekulia hivyo hivyo, kisha kesho akawa ndio rais wa nchi. Unatarajia nini kwa mwanasiasa namna hiyo? Tena nchi yenyewe ni nchi kubwa ambayo athari zake haziishii ndani ya nchi tu na mipaka yake, takwenda mpaka nchi nyingine. Ndio tunataka kusema kwamba mambo haya yanaathiri siasa ya dunia, uchumi wa dunia na mambo yote ya kimataifa. Kwa sababu hawa tunaowazungumzia ndio viongozi wa kesho. Nataka tuelewe jambo moja kwamba vyama, kwa mfano, vyama vya kisiasa vina itikadi na vinalea watu wake ili waweze kuwa viongozi ndani ya chama na ndani ya nchi husika kote duniani. Lakini kuna personal behavior, tabia binafsi. Alafu kuna zile tabia unazokwenda kufundisha za jumla. Tabia binafsi bado ina nafasi kubwa sana. Ndio utaona chama ni kimoja, lakini wale marais wa chama kimoja wanapotawala mambo huwa tofauti. Unajiuliza inakuwaje mambo yawe tofauti na sera ni moja? Ni kwa sababu kuna personal behavior zina influence. Zile tabia binafsi hauwezi kuziepuka wewe eti kwa sababu ni rais na kwa sababu umepitia mchakato mzima wa chama chako ukalelewa. Kwa hiyo chama cha Democratic kule Marekani na chama cha Republican kule Marekani, matarajio ni kwamba wale viongozi wa chama kimoja wanapotawala tabia zao zifanane, lakini utakuta ni chama kile kile tabia tofauti, kwa sababu personal behavior zina nafasi kubwa kwa kiongozi. Amelelewa vipi? Amekulia vipi? Ni msamehevu? Ukipata rais si msamehevu, ni mtihani, sio? Anakaa akasikiliza mtu mpaka akamaliza hoja zake au hasikilizi? Hiyo haitegemei sera za chama, sio? Tegemea tabia zake. Ni mvumilivu, ni mkarimu. Ukipata rais mwenye husda, rais ana maradhi ya husda, hali itakuwaje? Wale wananchi hali yao itakuwaje? Wale wenye nacho ndani ya nchi hali yao itakuwaje? Sasa hata aende kozi gani, madhali ana maradhi haya, hakutengenezwa, hakulelewa, tatizo mkubwa. Kwa hivyo hawa watoto, takwimu za WHO na UNICEF hazijatuambia kwamba hawa watoto huwa wanakufa, hawawi watu wazima wakatawala nchi wakaendesha mambo. Wanaishi na sisi, wanapewa nafasi ya ukuu wa mkoa, ukuu wa wilaya, ukuu wa jimbo katika nchi nyingine, wanakuwa ni mameneja, wanakuwa ni wakurugenzi katika shughuli mbalimbali, kuendesha shughuli mbalimbali za kisiasa na za kiuchumi. Zile tabia zao zinatafsiriwa katika zile shughuli. Suala, furaha itapatikana? Yeye hana furaha na anawatawala hawatotawaliwa kwa furaha. Kisa nini? Malezi. Kwa hiyo unapolea mwanao, tunapolea watoto, tunalea wafanyabiashara, tunalea wanasiasa, tunalea mameneja, tunalea watu mbalimbali ambao watakuwa na ushawishi katika jamii kubwa. Mnaona balaa la siasa ya dunia sasa hivi? Dhiki na shida kubwa tunayoipata kwa sababu ya siasa ya dunia. Tatizo letu sisi ni kwamba tunapokuja kuzungumza tabia, tunaitizama kwa mtu binafsi. Bwana Miraji huyu tabia yake ana husda.
Mathalan, hatuamini kwamba kuna uwezekano wa nchi kujengeka katika misingi ya husda, ikawa nchi yenyewe sera zake za husda. Tuwahi kutoa mfano kwamba ukizungumza neno imperialism maana yake ni nini? Imperialism maana yake ni nini? Wakati wa Nyerere pametafsiriwa imperialism ni ubeberu, sio? Ni kuvuka mipaka yako, mipaka ya nchi yako, ukatamani mali na utajiri wa wengine. Umeelewana? Yaani nchi imevuka mipaka yake, wakatamani mali na rasilimali za nchi nyingine, wakazipokonya, wakazichukua. Hiyo ndio maana ya imperialism. Nchi isitosheke na mali zake, inataka na za wengine. Kwa hivyo imperialism ndio iliyoleta colonialism. Ubeberu ndio uliosababisha ukoloni. Na ukoloni maana yake ni nini? Ni mataifa makubwa ya kimagharibi kuja katika nchi zetu kuzivamia na kuiba rasilimali. Ndio maana ya ukoloni. Tena sio rasilimali vitu tu, hata rasilimali watu, kuchukua watu wenye skills nzuri kuwapeleka kwao, kwamba huyu mchezaji mpira mzuri hafai kuwa wa Tanzania, anafaa kuwa wa kwetu. Huyu msomi injinia mzuri huyu hafai kuendelea kuwa wa Tanzania, anatakiwa awe wa kwetu huyu. Hii Tanzanite hii kama vile imewekwa kimakosa hapa, inatakiwa iwe ya kwetu. Katizamini Kongo inavyoibiwa, inavyochukuliwa rasilimali zake. Kinachowatesa wa Kongo ni utajiri wao, sio maskini. Utajiri wao ndio unaowaadhibu, kwa sababu wanyang'anyi ni wengi pale Kongo walokuja kukomba. Sasa nakuulizeni, maana ya husda ni nini? Husda ni kutamani neema ya mtu aliyopewa na Mwenyezi Mungu imponyoke iwe ya kwako, si ndio maana ya husda hiyo? Haya, imperialism maana yake nini? Kwa hivyo taifa linaweza kuwa na husda kwa kutamani neema za wengine ziwe za kwao wao. Kwa hiyo tukielewa hilo, tuelewe kwamba siasa ya dunia ni siasa ya husda, ni siasa ya chuki, ni siasa ambayo haina usamehevu, ni siasa yenye tabia zote mbaya ambazo mwanadamu mtu binafsi anaweza kuwa nazo. Siasa chafu, siasa ya hadaa, mpaka inafikia mahala kwamba ukitaka kuwa mwanasiasa ole wako, lazima uvue mavazi mengi ya heshima. Yaani unataka kuwa mwanasiasa katika ulimwengu wa sasa hivi, alafu usitumie hadaa, usitumie uongo, usitumie rushwa, utashinda. Lugha nyepesi mtu kwamba jamaa yule huwa hatoi kitu bwana, kwa hivyo anafaa hafai, majibu hafai. Ana sifa za kuwa kiongozi anazo, lakini hatoi kitu, basi hapewi nafasi, sio? Wale wanaokuzunguka watakakupa kibali cha wewe kugombea, utawapa nini? Watapata nini? Hatupati kitu, wewe hufai. Tizameni mambo ya kublackmail duniani katika swala zima la siasa. Haya, dunia nzima iko hivyo. Ukitafuta mahala ambapo hapana tabia hizo ni ngumu sana. Maana yake ni nini? Kwamba hawa waliolelewa vibaya tangu zamani, tafsiri yake tunaiona huko kwenye siasa na kwenye mambo mengine. Kwa hiyo furaha tunayoikosa duniani katika siasa ya dunia ni kwa sababu haya malezi ambayo yalikosewa tangu ndani ya familia, tafsiri yake ni kupata kiongozi ambaye si sawa sawa. Ndio tafsiri yake. Mmoja katika sababu almarhum Sheikh Abdullah Nasir kuacha siasa ni hizo. Kaingia katika siasa na principles zake za kishekhe, ana maadili yake ya kishekhe. Miaka 60 yeye ni mbunge, mtu amenyooka, anapigania jamii yake iwe huru katika siasa. Wamepigania uhuru mpaka wameupata, wakagundua kwamba wale waliopigania nao uhuru hakuna tofauti na wale waliowaondosha, tofauti yao rangi tu. Hata katika hutuba zake wakati fulani akisema kwamba sasa yule ambaye alikuwa ni mzungu pale, ana mshahara wa kwake na ana wa mbwa wake na wa mlinzi wake. Sasa Mwafrika alipokuja akatawala, za mbwa na za mlinzi zote zilikuwa za kwake. Ya kusanya zote sasa, na za mbwa za mzungu zikawa zake. Allah. Wakagundua kwamba safari yao kumbe haijafika mwisho, ndo kwanza iko asubuhi. Ndo kina mzee Abdul Latif Abdallah, ndugu yake mdogo wake, akatiwa jela kwa sababu tukasema kwamba jamaa, mbona mambo tuliyopigania hayajatimia? Mbona tumekwenda kinyume na mapambano yetu? Jela miaka 3. Harakati za ukombozi huku kwetu zilipotimia, watu wakadhani mzungu kaondoka, sasa tutaishi salama. Mwafrika alibadilika kuwa mzungu, akayafanya yale yale na zaidi ya yale. Haya yote ndugu zangu hayaanzii huko nyumbani kwetu. Tumemwandaa nani? Akitoka pale atakuwa ni Mandela wetu, anaweza kujiuzulu, anaweza kuachia nafasi ile watu waendeshe mambo yao. Na si kwamba dunia ni tasa, haina watu wema, haiwezi kuzalisha watu wema tena. Ni kwamba fursa hawana, hawapewi. Kuwa mzuri utakavyokuwa, hupewi jukwaa, kwa sababu watakaohudhurika wengi. Kwa hiyo dunia bado inaweza ikazaa watu wema. Kwa hiyo siasa ya dunia ndiyo inaoleta athari na balaa zote hizi, wakimbizi kuwa wengi, mabalaa tunayoyajua yote hayo. Siasa ya dunia ndio inaoleta njaa. Kwa takwimu tumeonyesha katika kitabu kile cha Uhalisia wa Utandawazi, na tumewahi kuzungumza hapa kwa takwimu za baadhi ya wataalamu kwamba dunia sio maskini wala dunia haina njaa. Siasa za dunia ndio zinazofanya watu wakawa na njaa. Chakula cha dunia kinatosha watu wote. Utawaita nini sasa? Unataka kuwaita nini? Waite mabakhili. Ndio istilahi za Qur'ani, istilahi za hadithi, sio? Ubakhili wa mtu anaitwa bepari, kuhakikisha anajilimbikizia, anamnyima mwingine, ndio unaoleta njaa duniani. Nenda katika uchumi na biashara uone tunakosa amani, tunakosa furaha kutokana na kutokuwepo kwa maadili katika biashara, katika uchumi. Ndugu zangu, sasa hivi dunia tunayoishi, kuanzia mfanyabiashara mkubwa wa juu kabisa mpaka yule mdogo wa chini kabisa, hauwezi kuwa na amani nao. Utakwenda mwezi wa Ramadhani huu ukanunue vitumbua na sambusa, zimelala, vitumbua vimelala, sambusa za jana, lakini anasema mimi nitauza tu. Na ni Ramadhani na ni Muislamu, anakuuzia sambusa za jana za juzi, unazila we, saumu yako ya siku ya pili inakuwa sio saumu sawa sawa, maana yake utakwenda tumbo linakuuma siku nzima. Kisa nini? Umenunua sambusa zilizolala. Na yeye aamini kwamba ni mwerevu mjanja sana, ataziuza tu, hii nauza, natoa hii, itatoka. Sio lugha zetu, inatoka hii, wewe utaona. Alafu anamsoma anayekuja, huyu mjanja mjanja hauzi cha jana huyu, anakupa fresh. Nakumbuka wakati ule katika mahoteli wale watu wa mabasi walikuwa wana lugha yao. Marehemu Abu Dhari pia alikuwa akihadithia watu wanaosafiri safiri na magari wana chakula cha jana na cha leo. Sasa mkiingia tu sasa akwambia ugali mbuzi yajaa yale, we huelewe lugha, kumbe yajaa huyu anafaa kupewa cha jana huyu, ya leo huyu apewe cha leo safi. Ashamsoma kwamba huyu jamaa huyu namna alivyokuja na namna alivyovaa huyu hata cha jana tumpe, hamna neno. Mpaka huko ulimwenguni huko kwenye biashara za silaha na nini, haya yanafanyika. Hii silaha apewe fulani huyu, huyu akipewa fulani hizi hamna, atatumia lini huyu? Dunia iko hivyo, hakuna amani katika masala ya biashara, katika uchumi. Kwa hiyo tunakosa furaha. Unatakiwa uwe makini wakati unanunua kitu chako.
La sivyo ukifika nyumbani sicho. Na swala zamani ilikuwa ni Kariakoo bwana, sio Kariakoo, kila mahala. Ukifika nyumbani ukifungua sicho. Kule China katika baadhi ya nchi zinatoa semina kwa wafanyabiashara wao wanaokwenda China. Kabla hujaenda China unapewa semina. Unaelezwa namna ya kununua China. Na kwamba wana quality ya vitu karibu 7, 8, 10 kwenda mbele. Kwa hiyo ukienda nenda na mbinu hizi. Kwa sababu gani? Kumlinda mfanyabiashara asilete matakataka kwenye nchi yao. Kwa nchi nyingine zinatoa semina, tena ni nchi za ulimwengu wa tatu tu, wafanyabiashara wanapewa semina. La sivyo ukienda ukirudi sio kile ambacho ulichokifuata. Na leo utapewa bei rahisi, lakini ukifika sokoni huwezi kuuza. Dunia iko hivyo. Hata wale wastaarabu tunaona wanapigania ustaarabu ndio washenzi namba moja katika biashara zilizokuwa nyuma ya pazia, biashara wanazozifanya. Kisa nini? Maadili, Sheikh. Ni kukosa kwa maadili tu. Na halianzii utu uzimani, linaanzia kule walipoandaliwa mpaka wakawa watu wazima, kesho wakawa ni viongozi. Tumesema hawa waliolelewa vibaya hawafi udogoni, eh? Hawafi. Siku moja tuliwahi kusema hapa machokoraa hawafi udogoni. Sasa watu wazima machokoraa wako wapi? Wale machokoraa, tunatumia lugha hii sio kwa kuwakosea heshima, lakini ndio lugha inayotumika. Watoto wa barabarani wengi tunawaona, mbona wakiwa watu wazima hatuwaoni? Huwa wanafia udogoni. Sasa mtu ambaye hajalelewa, amekaa mtaani, ana vituko vyote vile, akawa kuja kuwa mtu mzima, unatarajia nini ikiwa kuna kundi la majambazi kwamba asiingie yeye? Kisha atakapoingia kule, yeye anaogopa nini akivamia nyumba kwamba asiibe na akaua na akabaka? Yeye kwake cha ajabu kipi? Nani kamlea huyu? Kwa hiyo mara nyingi tunasema kwamba hawa unawaona ukaona hawakuhusu, wanakuhusu bwana. Kwa sababu kesho watakapokuja kuvamia nyumba yako usiku ndio utajua wanakuhusu. Kwa hivyo dawa ni kuhakikisha kwamba ulezi ni wa watu wote, hata watoto wa barabarani wanakuhusu. Na kama unadhania hawakuhusu, siku watakapoingia kwako ndipo utakapotambua. Kwa hivyo jamii lazima iwabebe watu hawa, iwaweke katika mazingira wasiwe watu watakaoidhuru jamii kesho. Kwa hivyo watoto waliokosa malezi mazuri na wao huwa ni watu wazima, na kesho huingia katika jamii na wanaweza kuidhuru jamii. Ndugu zangu, tuko katika nukta ya pili, nayo ni kwa sababu gani tunajifunza malezi. Tumesema kwa sababu malezi ndiyo yanayoleta furaha kwa mwanadamu katika maeneo yote. Hilo hatujalimaliza, lakini muda wetu umekwisha. Leo tutakomea hapa kwa matarajio inshallah kesho tutasoma nyingine na tutakamilisha hili lilokuwepo. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyut tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.